Habari zenu jamani. Kwanza kabisa niwashukuru, hilo ndio kubwa kuliko yote kwa kuitikia wito. Of course ilikuwa ni ghafla, lakini wote mmekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana sana waandishi wa habari wenzangu, kwa sababu nami nipo kwenye tasnia, kwa sababu bila nyinyi vitu haviwezi kwenda mbali. Lakini kabla sijasema nini ambacho kiko hapa, shukrani za pekee kabisa ziende kwa Mr. Majid Nsekela ambaye ni CEO wa CRDB kwa kuja kusupport jambo hili ambao mtajua kwa nini nimemuomba yeye aje. Nina sababu kubwa sana ya kumuomba yeye na nitaisema baada ya kureveal kitu ambacho kimetuleta siku hii ya leo. Lakini vile vile siko peke yangu, na hii leo sio siku yangu mimi, ni siku ya mtu ambaye yuko hapa anaitwa Russell Mutahaba ama wengi wanamuita Juju. Ni mtoto wangu, lakini leo amekuja na kitu ambacho ni special kidogo kwa ajili yake, lakini ni kwa ajili ya watu wote. Lakini vile vile nimshukuru kwa dhati mume wangu ambaye yuko hapa vile vile kusupport watoto wote wako hapa, lakini kuna JB Jacob Steven, kuna Asma Makau na kuna ndugu zangu wengine ambao wako hapa. Lengo ni moja tu, kwa ajili ya kusupport hiki ambacho nitakisema, lakini ningependa kukiongea baada ya ufunguzi rasmi, then itakuwa ni vizuri zaidi. Asante sana mheshimiwa, nitakuomba baada ya muda. Lakini kilichotuleta leo zaidi ni launch ya kitabu. Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtoto wa miaka 8 ambaye ni huyu mbele, lakini sio kitabu cha hadithi, ni kitabu ambacho ni motivational, ni inspirational. Huyu ni mtoto wangu ambaye alikuja akawa na hii idea na nikaiona kama ina tija. Baada ya kuiona kiukweli nikasukumwa kuifanyia kazi, kwa sababu kuna watoto wengi ambao wana ndoto. Najua yeye sio mwandishi wa kwanza mtoto, kuna waandishi wengi ambao ni watoto, lakini tabu au kazi kubwa inakuja kwenye kuwa support au kuendeleza kile ambacho wanacho. Nikaamua kukiendeleza kwa namna kubwa. Ni kitabu ambacho kiukweli kimejaa vitu vingi ambavyo kwa lugha yake ya kitoto, lakini ameweza kuexpress na kuelezea ambacho mtu yoyote anaweza akasoma, japo ni special kwa ajili ya watoto. And I am so happy kwamba si launch tu kitabu, ila na launch mawazo yake na maarifa yake ambayo anayo na ambayo anaenda kushare na watoto wengine. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa ambacho kimetuleta siku hii ya leo, na waomba mkipokee rasmi, na ni kitabu ambacho kiukweli kabisa nitashukuru watu wengi sana ambao waliweka support yao kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo ASAS ambao walitusupport kwa namna kubwa sana baada ya kuona tu kwamba hili jambo ni zuri kwa mtoto, lakini vile vile ni zuri kwa jamii, kwa sababu litainua na kuamsha hata wamama, wazazi, walezi kuweza kufanyia kazi zile talanta ambazo watoto wao wanazo. Kwa hiyo vile vile kama kuna chochote ningependa na yeye vile vile aweze tu kuongea kitu chochote.
I hope my book affects all kids and grown-ups really, really nicely. And I hope you all like it. Thank you to ASAS for supporting my book, and thank you to my mom for publishing and printing my book. Thank you to Japhet for preparing my book. And thank you to my teachers who teach me all these things so I could be here right now. And thank you to all of you for coming. And thank you to my dad for supporting me through this whole thing.
Sikia, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe, na kilianza kama utani tu, kwa sababu alikuwa anasema labda yeye mwenyewe aseme hii ndoto ilikuwa ndani ya muda gani, au ulianza hii ndoto ukiwa na muda gani. You can tell them.
Niliandika chapter 1 nilipokuwa miaka 7. When I showed my mom, kaniambia niandike more, alafu I publish it and print it, and then nimeandika more. But then one day I lost the book that I was writing on, and then when I was not long ago, I was still this same age, 8 years. I found the book and I read more and I wrote more and more chapters. And then my mom helped me to print it, publish it, and everything.
Thank you.
Thank you.
Na okay, asanteni sana. Kama ambavyo mmemsikia, ni kitabu ambacho ameandika mwenyewe na from the beginning to the end, na ikanisukuma mimi kama mzazi, kwa sababu watu wengi wana talent na wana vitu vingi ambavyo wangependa kuvionyesha, lakini mara nyingine sisi wazazi tunakuwa tunavirudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine, kutokana na either kuto pay attention kwenye vipaji vyao au kuvichukulia tu poa. Kwa hiyo kitu ambacho nimeamua kufanya mimi kama mama, mimi kama mzazi, ni kuamua kuifanyia kazi zaidi ndoto yake ili iweze kutimia. Na naweza nikasema kwamba kama ambavyo tumeweza kufungua milango, basi huu mlango tuliofungua ukawe ni mlango wa heri na baraka na mafanikio kwake na kwa ndoto ambayo ameianzisha. Kiukweli, kwa dhati kabisa nimshukuru sana Majid, Mr. Majid kwa kuwepo hapa. Hii kwangu ina maana kubwa kwa sababu pamoja na kwamba ni kitabu, lakini ni watu ambao ni partners wangu kwa muda mrefu sana. Nazungumzia CRDB Malkia kupitia Malkia account, ambao pia wameniwezesha kwa namna kubwa sana kufanya vitu vingi sana sana kupitia maisha mengine ya kawaida ambao unaweza kufanikisha malengo na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo hata wao wana mchango, unaweza usiwe direct, lakini ni mchango mkubwa sana kwa mimi kuweza kufanikisha vitu vya watoto ambavyo naendelea kuvifanya. Kwa hiyo ningeomba Watanzania, ningeomba watu wote na nyinyi ambao mko hapa mkipokee kitabu hiki ambacho kinafahamika kwa jina la Change Your World, Badili Dunia Yako. Ni kitabu ambacho kiko kwenye lugha mbili kwa sababu ya kuangalia mazingira yetu. Kwa hiyo yeye aliandika kwa Kiingereza lakini kimetranslatiwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo utakipata kwa Kiingereza pamoja na Kiswahili.
Na hata kitabu changu mami kapost kidogo on Instagram, nafikiri watu wengine wameona. Watu walikuwa wanauliza kama nimeandika hii mwenyewe au mama kaniambia niandike. Mimi hapa kitabu changu chote nimeandika mimi mwenyewe, lakini kupublish na kuprint.